Kutoa ni moyo, na moyo ndiyo mashine pekee inayotengeneza kimiminika ambacho ndiyo chachu ya uhai kwa mwanadamu. Lakini wapo waliopoteza maisha kwa kukosa ukamilifu wa kimiminika hicho. Ila naumia kuwaona hata waliopoteza tumaini la kuiona kesho kwa kukosa ukamilifu wa kimiminika hicho. Kumbe ajali, minyoo na hata malaria nayo ni chanzo cha matatizo ya kupungua kwa kimiminika hicho. Na hapa ndipo nikatambua mimi ni msaada mkubwa kuhakikisha narudisha tumaini kwa waliopoteza tumaini hilo. Ila peke yangu siwezi. Habari zenu kaka zangu.
Salama za kwako?
Safi. Mimi kwa majina naitwa Upendo Kitwana, ni balozi wa uhamasishaji na uchangiaji wa damu salama. Kaka zangu, inapaswa kutambua ya kwamba wapo wagonjwa waliopo mahospitalini wamepoteza kabisa tumaini la kuiona kesho kwa kukosa damu. Hivyo ni jukumu letu kujitolea ili kunusuru maisha yao. Imani yangu mko tayari.
Dada yangu, utayari unategemea majibu yako ya msingi kwangu. Hivi nini faida ya mchangiaji kwa ujumla?
Faida ni kujiwekea akiba, kwa kuwa hata wewe ni majeruhi au mgonjwa mtarajiwa. Pia kujitolea ni sadaka kutoka katika kila imani. Je, wewe huoni hiyo ni faida ya hapa duniani na hata mbinguni?
Nisikize dada yangu, kwa mimi ungenishauri kidogo kwa faida ya sasa, sio ya baadaye au kesho mbinguni. Hivi unafikiri nani alishawahi kwenda mbinguni na akarudi? Nyakati za kujitolea dada yangu zimeisha. Wewe mpaka umevaa kwa kikoti cha taasisi kabisa, bila shaka umelipwa zako. Unataka utufanye sisi mabwege mtozeni tukakufuata wewe katika kazi yako, sisi tukaacha kazi zetu. Nipe spana namba 14, achana nayo. Mimi siko tayari dada.
Dadangu, mimi binafsi nimekuelewa sana na nipo tayari kujitolea. Ila kuna utaratibu gani niweze kujitolea?
Kama uko tayari, ongozana na mimi.
We dogo mdhaifu sana yani wewe usione sidilia. Usione sidilia na sketi, yani unavurugwa kabisa. Utanyonywa damu au manyonya damu. Zamani walikuwa wanakujaga na magari hao. Ha? Sasa hivi wanakuja na watoto wa kike na basikeli, shauri yako. Sketi zitakuponza hizo.
Tafadhali daktari, nina imani hatima ya mwanangu iko mikononi mwako. Chonde chonde nakuomba, msaidie mwanangu. Ondoa hofu, hilo ni jukumu langu, ila hatuwezi kumfanyia mwanao upasuaji mpaka tupate damu.
Vipi tena mume wangu?
Mke wangu, kwa mujibu wa vipimo vya daktari vinaeleza kabisa damu yangu ndio sahihi kumwongezea mwanetu, lakini pia kwa mujibu wa vipimo hivyo hivyo damu yangu haitoshelezi, na hapa hospitalini hakuna damu kabisa, mke wangu. Hata mimi sijui ndugu zangu tunafanya nini au nafanyaje.
Tafadhali mume wangu, fanya maarifa mwanangu afanyiwe upasuaji.
Nikwambieni, kwa hatua hii tuliokuwa nayo, naomba mnisikilize kwa makini. Hakuna hospitali inayokosa damu hata siku moja. Inachotakiwa tujiongeze. Haya, wewe Binongo una shilingi ngapi? Haya, na wewe baba, mnaambiwa kila siku mwekeze hela, mnakwenda kuwekeza chuma. Haya, hivyo vyuma vinatusaidia nini sisi?
Bingaya, huu si wakati wa kulaumiana. Tufanyeni kila itakalowezekana huyo mjukuu wetu waongezewe damu, sio mpaka mambo yaharibike jamani.
Mwanangu, unashindwa kuwekeza pesa au damu? Unawekeza maspana kwenye mfuko. Mimi ningekuwa na uwezo wa kutoa damu, ningekwenda kutoa damu. Sasa niangalie mimi nilivyokuwa mzee, siwezi kuchangia damu kabisa. Ningekuwa ni kijana kama wewe, ningewekeza kabisa damu ikawasaidia watu wote pamoja na mjukuu wangu.
Nakuomba kwa gharama yoyote ile, msaidie mwanangu, msaidie mwanangu, msaidie mwanangu afanye upasuaji daktari. Nahisi una mapungufu, huwezi kunijaribu, ila nikujuze tu, nimeumbwa kuyashinda majaribu.
Kaka, machozi yako yanamaanisha, ila unapaswa unieleze ili nijue maana. Nini tatizo?
Yaani naona hata nyuso yangu inanisuta. Leo ndo nimeamini lisemwalo lipo dada yangu, na kama alipo basi linajongea.
Sijakuelewa.
Mwanangu amepata ajali tangu mchana wa saa 6 na anatakiwa afanyiwe upasuaji. Huwezi kuamini mpaka sasa hivi ameshindwa kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kukosekana damu.
Na mpaka sasa hivi magharibi hii jua linazama. Nimepoteza kabisa tumaini la kuipata damu.
Kaka, usikate tamaa. Nifuate.
Asante sana. Umesaidia sana maisha mwanangu. Asante.
Sikiliza. Nisikilize. Kutoa ni moyo. Nimekusaidia.
Ungenishauri kidogo kwa faida ya sasa.